Mama, kwenye upande wa music, wasanii ambao walikuwa wana vikundi zamani, yani kwa mfano TMK wanaume wameshawahi kujaribu kukusanyana na kuamua kufanya kazi tena kama zamani, lakini mara nyingi wamekuwa wakifeli. Kwa upande wenu pia kuna kipindi nasikia mlikuwa mnataka kama ile reunion ya Kaole irudi. Ilifikia wapi hiyo process?
Nifikiri hali ya uchumi, kwa sababu zamani kama nilivyosema ilikuwa ni burudani, tunaona yani kujitolea kwingi sana. Sasa kwa sasa hivi kuendesha kundi, kumtoa mtu nyumbani kwa nauli yake aje kwenye kundi afanye mazoezi kama zamani, yani wengine kipindi hicho Kaole alikuwa hana mtoto, sasa ana familia, au mwingine hana nani, mwingine hayupo Dar es Salaam, yuko wapi, tumesambaratika, yani kila mtu na pilika zake, inakuwa ngumu sana.
Naam.
Niseme tu ukweli, ngumu. Mimi mwenyewe huwezi kunipeleka sehemu kaniambia nikafanya mazoezi, mimi binafsi siwezi kwenda, kwa sababu naamua tu mimi na kioo changu na mazoezi yangu nyumbani nafanya.
Yeah.
Mwenye kazi yake ananipa script yake, naomba script mapema niangalie, basi kichwani kwangu najua nafanya, kwa sababu Kaole tulifanya mazoezi tukamaliza, sijui umenielewa. Kilichobaki ni kushtua tu. Kwa hiyo mtu unamwita, ukimwambia hivi anashtua tu, hii hisia tulishaifanya. Kwa tunafanya hisia sana.
Ila wewe pia unaitamani hiyo huo muunganiko, pengine ingekuwa inawezekana mtu akaweka mkono wake mkapata hizo hela za nauli, huo muunganiko urudi, mfanye walau hata kitu kimoja, alafu kila mtu aendelee kufanya mambo yake.
Kufanya kitu kimoja sio lazima tuungane kwa maana ya kukaa kwenye grupu nini.
Yeah.
Magrupu tunayo, tuna grupu sisi la kusaidiana, tuna magrupu ya Kaole, tunalo grupu.
Yeah.
Mtu mwenzetu akipata shida tunamkimbilia.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo natamani kwa maana kama vile Omari Clinton alituita wasanii wa Kaole wengi tulicheza, na alichokifanya labda yeye kwake anakiona kama cha kawaida, lakini mimi kwangu nakiona kikubwa sana. Ndio unaona waliosahaulika wote wamechukuliwa, sasa hivi wapo kwenye kazi wanafanya.
Nice. Nzuri sana hiyo. Mara mwisho tulionana na wewe ilikuwa Sinza, ilikuwa sijui ni kikao kile bodaboda muungana na sijui kama unakumbuka hiyo. Ulikuwa na Grace Mapunda.
Kabisa. Yeah.
Ya Grace Mapunda yuko wapi?
Basi yupo, haonekani wapi?
Haonekani. Hatumuoni kabisa.
Wewe umeenda kwake umemkosa?
Au sisi ndo anatukwepa? Hata kwenye kazi. Mbona mimi naonana na wewe?
Unaona na mimi labda wewe una channel, tuseme una labda sijui nisemeje.
Mama, mimi na wewe tumeonana Hyatt Regency juzi tu. Nilikuona.
Mbona Grace yupo? Au wewe uangalie labda sasa anacheza Huba au uone Huba, uangalie Huba.
Uba naangalia, kuna maneno nilikuwa nazungumza kwamba ni mgonjwa na vitu kama hivyo.
Jamani nyie watangazaji mnapenda kufufua mambo. Ugonjwa wa nini jamani? Kuna binadamu asiyeumwa.
Kuwa mgonjwa sio dhambi.
Ndio nasemaje?
Pengine tutamuombea.
Hayo mambo ndio mambo ambayo hata siyakataji.
Ndio.
Kwa sababu kuumwa kila mtu anaumwa. Lakini kuniambia Grace eti haonekani anaumwa, sio kweli. Grace yupo.
Okay.
Hata sasa hivi hapa nikipiga simu atapokea na utamsikia sauti yake anaongea vizuri sana.
Mimi sana natamani mpigie niongee naye.
Umemisi hiyo vipi?
Mimi sana ni mamangu pia.
Wewe mama yako mfuate kwake Sinza hapo au pajui kwake.
Naam. Unapajua?
Grace anaendesha maisha yake vizuri, anaonekana DSTV anacheza, yupo Huba anacheza, yuko vizuri.
Nice. Okay.
Ehe.
Sawa, sisi tunaomba inshallah hicho tunachokisema kiwe cha kweli, maana sisi tunawakilisha hisia za watu tu. Watu wanazungumza hivyo. Sema tukutana na Bista tutamwambia.
Sasa hao watu labda wanaangalia tu upande mmoja, lakini kwa upande mwingine Grace yupo. Na hata hiyo wanaosema zamani, wao kwani Grace walikuwa wanamuona wapi zamani? Tuseme ule ukweli. Hao watu wanaotaka kumtafuta Grace mwanzo walikuwa wanamuona wapi?
DSTV, maana
Sasa DSTV hizi hayupo jamani. Hey. Yaani hata klipu zake hujaziona.
mimi naziona, mimi namfuatilia, ndio maana nakwambia mimi nawakilisha hisia za watu.
Sasa wewe unamfuatilia unamuona mgonjwa yule. Wao watu waambie hivi, nyie watu, Grace yuko vizuri, anayomtaka kwake Sinza amfuate, yuko vizuri. Au angalieni tu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Fungueni hizo channel zenu DSTV, mtamuona Grace Mapunda tesa, anatesa, yuko vizuri.
Nice. Furahi sana kuisikia hiyo.
Na kuna hii story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kuhusiana na Mikala. Mikala binti ambaye alikuwa anacheza kwenye ile The Lost Twins ilikuwa ya Kanumba. Watu hawamuoni, watu wengine wanasema mara hayupo duniani, wengine wanasema mara sijui yuko China. Wewe kama mama na mkubwa kwenye industry, taarifa za Mikala unazo?
Mimi kiukweli ni mkubwa kwenye industry, lakini mkubwa kwenye mambo ya watu. Hapo naona niko mchanga au niko tumboni kabisa. Silijui lolote hilo unalolisema.
Lakini naona unakutana nazo hizo mama.
Sijawahi kukutana nazo.
Unajua kukutana nazo. Ushawahi kujiuliza pengine yuko wapi kwa sababu ni mwanao au mama Mikala wewe umfahamu?
Nijiulize nini? Jamani, sikiza nikwambie, yani mimi kuwa mtu mzima au kuwa mama sio mama, yani kwa maana nabeba tu mama, ni mwanamke na ni mtu mzima, umeelewa eh? Ni mama ambaye mtu anayenifuata ataniona mimi ni mwenye busara, lakini sio mama wa kusema mbona sijamuona mtu wiki hii, sijamuona hii, kusema ule ukweli.
Naam. Fulani.
Hapana, nisiongope.
Okay. Poa.
Ehe, na ni mama, nimesimama kama mama, lakini sio kama wote Tanzania nzima au dunia nzima mimi nina ukaribu nao.
Naam.
Nitaongopa.
Nice.
Nitaongopa.
Okay.
Kwa sababu wewe mwenyewe tulionana kule, sijakuonana tena katikati, lakini mtu akiniuliza swali lako nitamjibuje? Mimi sijui.
Hawezi ku. Yeah, nice.
Siwezi kujua. Ni mama lakini sio mama wa kujua watoto wote duniani wako wapi.
Okay, mama, natamani kufahamu sanaa ya maigizo imekuletea hela zaidi kipindi cha nyuma ama kipindi hichi?
Hilo jambo liko wazi, sasa hivi ndo sanaa ipo. Hilo liko wazi kabisa.
Okay.
Ndio maana nimesema mwanzo ilikuwa kama burudani tu na kuelimisha tu, lakini sasa hivi ni burudani, unaelimisha na pesa inaingia mfukoni.
Yeah. Nice. Umeona mjengo wako, hongera sana mamangu.
We tena unaanza.
Mama, nakupongeza.
Nashukuru umepata pa kulala, pa kujipumzisha, nashukuru.
Hongera sana mama. Nice. Mama, kuna interview moja imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Japo umesema wewe sio mama wa wote, lakini hili nilisema lazima nikikutana na wewe mama unipe busara zako. Ni mimi ndio nilikuwa nataka kufanya hiyo interview na Shamsa Ford, na akakataa kufanya interview kwa sababu ilikuwa ni media ya Johari. Hawa watu pengine wana tofauti au hawana tofauti, sisi hilo hatulifahamu. Kama mama, una neno gani kwao?
Ndio kwanza nakusikia wewe, naona hicho kipindi sikuwa na bando.
Okay, basi ndio iko hivi. Neno lako kwao ni lipi?
Hivyo. Sasa sijui sababu ni nini.
Kama familia wamegombana mama, hatujui, ila Shamsa alikataa kufanya mahojiano.
Waligombana au ilikuwaje? Labda muda ulikuwa mruhusu kwa hiyo siku.
Mama
Sasa unataka nisemeje?
ikiwa amegombana,
Maana nyinyi mlimkuta wapi?
sisi tulimkuta alikuwa na deal lake na akafanya interviews nyingi, lakini mimi nilipompelekea akagundua ni ya Johari, akawa mbogo, akasema kama ni ya Johari sitaki kufanya. Na wasanii wa kike mara nyingi sisi tunaamini kwenye kuinuana. Tunaona kwenye music Zuchu amempa Angela gari, na kwenu huku tunatamani kuona vitu kama hivi, hususan wasanii ambao wameanza wote safari ya kuigiza zamani kidogo. Ikiwa wamegombana, tufanye hujui, lakini ikiwa wamegombana, wewe una neno gani kwao?
Sio tufanye sijui, na ndo nakusikia wewe.
Okay.
Kama ndo hivyo, ndo nipe kazi sasa nikamuulize mmoja mmoja eti sababu nini, sababu nini. Niwasikie wenyewe, nitamuuliza Shamsa, nitamuuliza Johari, nijue sababu ni nini.
Naam. Naam. Okay. Baada ya tobo tobo, nini kinafuata?
Kiko kwenye mabano.
Kwenye mabano. Mama unakuwa kwenye
Lakini nipo Jia ambayo inaonyeshwa DSTV, na nipo Jua Kali inaonyeshwa DSTV, naelewa eh?
Yeah.
Jia kule inaitwa Bisomo. Alafu na Jua Kali kama kawaida Mama Semeni. Kwa hiyo huku Azam basi waendelee kusubiri watu.
Okay. Mama, mara nyingi kazi zako ambazo mimi naziangalia ni kazi ambazo unapewa uhusika kutokana na uhusika ambao mimi nilikuwa nimezoea kukuona zamani. Nafikiri sanaa ya uigizaji haina ukomo. Yaani mtu anaweza kawa mzee akacheza kama kijana, akacheza kama mwanafunzi. Natamani nikuone sana ukicheza kama boss lady fulani hivi.
Wamekusikia watunzi.
Eh?
Watunzi. Anataka nicheze kama boss lady. Naweza kwa sababu hisia si ipo.
Yeah.
Boss lady ni vitu tu unavyoongezea kwa maana ya mavazi, muonekano. Yaani muonekano ndio unamfanya mtu aonekane huyu anaweza kucheza hivi na hivi. Ukiwa na hisia tu.
Unacheza vyovyote vile.
Kwa hiyo scene yoyote uko comfortable kuifanya.
Yoyote nacheza.
Kuna ile scene ambayo Bistar hawezi kabisa, hata akipewa, hata apewe milioni ngapi, hiyo hachezi.
Labda kuwe na sini ya kutoa nguo.
Hiyo utaweza.
Siwezi kucheza. Kwa sababu recording ina rekodi.
Yeah.
So umefika uzeeni, wajukuu zangu nilichezaga, ndo wanakuambia bibi ndo ulikuwa mtupu hivi. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Hiyo itakuwa mtu kanitega hata kitu mimi ni nani?
Okay.
Nicheze.
Uchukue hela yake.
Ehe. Au labda mtu aniambie ninywe nilewe ndo nicheze, hiyo sitoweza.
Okay.
Kulewesha akili siwezi, kwa sababu sinaigiza. Kama naigiza, vipo vitendea kazi ambavyo natengenezwa vinakuwa kama kweli pombe, mimi nakunywa na nakuwa nimecheza, nimelewa.
Yeah. Okay.
Lakini siamini kama mtu ulewe ndo ucheze. Wewe utakuwa sio mwigizaji, wewe utakuwa mnywaji.
Na kwenye familia yako, kwa maana ya wajukuu, watoto, watoto wa ndugu zako, nani ambaye amefuata nyayo zako?
Kwenye familia yangu mimi nimefuata nyayo ya shangazi yangu. Na watoto wangu wote wameonja, na watoto watatu wa kike tu, wote wameonja kamera, lakini wako busy na mambo yao mengine mengine, kwa sababu wa mwisho ni yuko form 3 na wa kwanza naye alionja kamera, labda ile behind the scene nikiwa binti anaweza kucheza yeye.
Yeah. Okay.
Alafu mtoto wangu wa katikati ndo na mwogo mchungu nilianza naye kucheza naye Kaole. Hajiwezi, anapenda kucheka na wala hawezi kucheza. Yaani bora hata huyu wa mwisho kidogo anaweza kidogo kucheza.
Na ushawahi kujaribu kuwavuta huko? Ushawahi kujaribu kuwavuta mwenyewe lazima inabidi muwe wavuta.
Sijajaribu.
Oh yeah.
Kwa sababu kipaji huwezi kumpa mtu. So mimi mwenyewe sijapewa kipaji na mama yangu wala na baba yangu. Na hata nilipoanza sanaa mama yangu pia alikuwa hapendi.
Okay.
Alikuwa hapendi, lakini alikuwa na maana yake. Alikuwa hataki, yani kama vile unakuwa msanii alafu unaiaibisha familia nini.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi amekubali. Toka nimeanza sasa hivi na miaka kama 20 na 26 hivi ndani ya sanaa, hajaona labda nimemfedhesha au kufedhesha taifa langu.
Oh yeah.
Kwa hiyo na mimi simlazimishi mtoto, akitaka kuja huku tunamkaribisha.
Okay. Mama, hivi wewe nakukata sana unapoenda sehemu, alafu watu wanakuangalia sana kwa sababu wanajua ni Bistar.
Aini kati. Kwa sababu wale sasa ndio wanaoniweka kwenye haya mambo.
Unapenda. Nice.
Aini kati.
Unapenda.
Napenda kwa sababu si wanakuwa wameonana na nani, na ameniona kwenye kioo, shabiki yake ameniona live. Ila sipendi sana ile mtu amekuvuta maana afya zenyewe mgogoro hizi.
Ila zinatokeaga hizo.
Wewe zipo nyingi, na ndio maana unawaona wengine wanaweka na mabodyguard.
Oh yeah. Hivi kumbe wasanii vile kuweka mabodyguard sio kama ustar.
Zinatokea.
Sometimes ni oh yeah.
Sio ustar, anafanya tu ili yule star wao aweze kuendelea kuwa na afya zaidi, kwa sababu ile kuvutana vutana, au mtu mwingine ana sifa za kijinga, anaona leo nimempiga kibao labda msanii au nimemsukuma msanii, jambo lolote linaweza likatokea.
Yeah. Nice.
Kwa hiyo sio star au sio kujivuna kukua na mabodyguard. Ni pesa tu kikutembelea, wale watoto wa watu wanaokulinda wajue nao jikoni kumechemka.
Wanakula nao.
Kama jeuri hiyo una, basi ndio hivyo, tunakaa kushangiliwa shangiliwa wengine.
Kausha. Baba, cha mwisho.
Nataka nipige piga picha nini nini hivyo yani.
Cha mwisho mama. Hapa Bongo unashabikia timu gani?
Wa mimi mnyama, this is Simba.
Nyama.
Niache.
Miaka 3 sasa mmetoka Kapa.
Potelea mbali. Wewe hujaniambia unataka goli au hutaki goli. Umeniuliza timu gani? Mimi ni Simba.
Timu gani? Ah, wewe ni Simba.
Kwa sababu kuna nyumbani kuna mtu mzazi wake mlevi ana mambo ya ovyo kabisa. Ushawahi kumsikia mtu anambadili mzazi?
Yeah.
Ushawahi kusikia? Ngoja nimchukue mzazi wa jirani kwa sababu ya hivi.
Hapana. Ah, hiyo haipo.
Ndio hivyo sasa. Kwa sababu hata kama kuburuzwa Yanga nao pia waliburuzwa. Mimi ni Simba.
Kwanza
Hata iweje.
Na familia nzima ni Simba.
Mimi na mwanangu wa kwanza Simba. Mwanangu wa pili na wa mwisho na baba yao Yanga.
Yanga.
Na kajukuu kangu kamoja Simba.
Ah, Yanga wajanja sana. Hao ni mwakubali. Hao Yanga we, nitakupa hela yao ya soda.
Wajanja Yanga wenzio. Nitakupa namba wape wenyewe. Maana mimi hata hela ya Yanga kushika mkono unawasha.
Ah. Asante sana mama kwa muda wako, tumefurahi kuwa na wewe leo.
Asante mwanangu.
Shukrani sana.
Nimefurahi sana pia.
Sawa sawa.
Haya.